Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Mashujaa, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kupeana upinzani mkali. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga umeweza kupendezwa na matokeo ya Yanga kushinda goli 2-1 dhidi ya Mashujaa, bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako ni mchezaji gani wa Yanga ambaye ameweza kukuvutia siku ya leo. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika 22 klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kunyimwa mkwaju wa penati mara baada ya mchezaji wa Mashujaa kuunawa mpira ndani ya boksi, lakini katika dakika 45 Max Nzengeli Mpia aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, bao safi ambalo liliweza kuweka Yanga kifua mbele mpaka muda wa mapumziko. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya Mashujaa waliweza kupata bao lao la kufutia machozi kupitia kwa Emmanuel Mtumbuku, ambapo mchezaji huyu aliweza kufunga moja ya bao safi sana kwa sababu aliweza kustrike mpira, kupiga shuti kali ambalo lilimwacha mlinda mlango wa Yanga Sports Club Aboutwalib Mshery akiduaa, kisha bao hilo kwa upande mwingine likaweza kuwarudisha mchezoni Mashujaa. Lakini Yanga wakaendelea kuupiga msako mkali katika lango la timu ya Mashujaa, na ndipo katika dakika ya 85 King of Azam Complex, hapa tukienda kumwongelea Mudathir Yahya Abbas, kwa mara nyingine tena akaweza kuifungia klabu ya soka ya Yanga bao la pili, na bao hili moja kwa moja likaifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu, ambapo alama hizi tatu zimeweza kuwafanya Yanga kukaa kileleni mwa msimamowaligikuu soka Tanzania bara, ambapo msimamo unaonyesha Young Africans amecheza michezo 14, akishinda mechi 12, akidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans amefunga mabao 37 naye kuruhusu mabao 7. Yanga ana alama 37 katika nafasi ya kwanza, lakini anayemfuatia ni Azam Football Club aliyecheza mechi 13, akishinda mechi 10, akidraw mechi moja na kupoteza michezo miwili, akiwa amefunga mabao 35 naye kuruhusu mabao 10, mwenye pointi 31. Katika nafasi ya tatu ni mnyama Simba Sports Club ambaye amecheza mechi 12, idadi ya mechi chache kuliko klabu yoyote ile, akiwa ameshinda mechi 9, akitoa sare michezo miwili, akipoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club kwa upande mwingine amefunga mabao 28 naye kuruhusu mabao 13, akiwa na alama 29 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga na Simba ni alama 8 ambazo zinawatofautisha kwa sasa, lakini kumbukwe Yanga amemzidi Simba michezo miwili. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia semaji la wananchi Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kutuma kijembe kizito kwa hiki ambacho Young Africans kwa upande mwingine wameweza kukipata. Cha kwanza ameweza kumposti Mudathir Yahya Abbas akishangilia goli lake la pili dhidi ya Mashujaa, ambapo akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa hakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Kisha akaandika hivi: tumeshinda na kupata points tatu muhimu leo na hongereni wachezaji wetu, ila timu leo haikutupa ladha tuliyoitarajia. Tushukuru tu Mungu kupata ushindi. Huyu ni Haji Sunday Manara, hajafurahishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club licha ya kupata ushindi, lakini yeye dua lake amelipeleka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Yanga Sports Club wamepata ushindi, lakini ndio hivyo, Mungu ameisaidia kupata ushindi, lakini klabu hii haikucheza vizuri. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kutokea Manara kuweza kusema Yanga walicheza vibaya. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.